Job 32 verse 8. Inasema there is a spirit in man and the inspiration of the Almighty giveth them understanding. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda into the dictionary nikaangalia the word inspiration, what it means, na ilikuwa inasema ya kwamba the word inspiration in Latin says to breathe into. To breathe into. That's the word inspiration. So inamaanisha Mungu, tukitumia that definition, anatuambia kuna roho ndani ya binadamu na anatupulizia ndani ya huo roho ili tupate ufunuo. In short, for you to be creative and to have creativity, there must be a spirit. People don't just become creative. They are inspired to creativity. And what is that thing that kama the word inspiration means to breathe into, it is only a spirit that can breathe into another spirit. So for you to have absolute dominion, absolute advantage in this life, what you need is a superior spirit to breathe into your spirit that you may have superior understanding. Tunaona ya kwamba God breathed into Adam, and if we go by that definition, then he got understanding of all things. And tunajua he was able to name all the plants, all the animals, because of the nature. Soma tafadhali. Yeah.
But there is a spirit in man, and the breath of the Almighty understanding.
Yes. Yes. Exactly. Asante Mama Kago. There is a spirit in man, and the breath of the Almighty gives him understanding. So what do we need today in our businesses is the breath of God into our spirit. Ndio itupatie ufunuo. What we need to take our businesses to the next level. Ndio nilikuwa napeana ushuhuda leo asubuhi kwa wale walikuwa Morning Glory. Nilikuwa nasema to the glory of God, I was able to make yogurt and ice cream. Bwana Yesu asifiwe. I liked Rita. When everyone has their hobby. Bwana Yesu asifiwe. And well, haijakuwa nimeitaste ni ile ya, lakini haijafikia ile ya supermarket. It's always, by the way, good to critique yourself so that you can improve on yourself and to be honest with yourself. So, but it is like 70%. But before I couldn't, ndio nikakuja nikafikiria, what does our generation need? Kwa sababu we have very many young people who are unemployed, wenye wanafikiria there is no hope. So what do they need? The breath of the Almighty. So that tukiwapelekea injili, and that is why evangelism is very important. Because you are not only speaking, God is going to use your mouth to speak into their life and to breathe into their life. So the solution that we need for Kenya is radical evangelism. Nakumbuka Mama Kago akitupea ushuhuda of how God transformed her life, if I can reiterate. It was through a crusade, an evangelical crusade. Na Mama Kago alikuwa anatupatia ushuhuda, anatuambia yeye in her own way, I don't know why, maybe atatueleza. I don't know whether she didn't believe. Sijui, you are here, maybe one day you are going to tell us why you just didn't want to go to gospel meetings. But music, alisikia muziki akiwa mbali and she was attracted by the music. Then when she came, anasema when the altar call was given, hata hakujua, I don't know, I think vile alifika kwa platform na akijaribu kuamka hakuwa anaweza. So kwa akili yake, I have found myself in those moments zenye unajiongelesha na because there are two kinds of paralysis. There is a paralysis that God gives you when you fall under the anointing, and there is another demonic one that is called sleep paralysis. Kuna mtu ameipata sleep paralysis? Unajaribu kuamka na hauamki. Ama ni mimi tu nilikuanga nazo kitambo. They were very scary. Juu I was even afraid of sleeping. Ni Mungu alikuwa anataka niokoke. Kila siku nilikuwa ninaota nikianguka. Either I'm on a very high cliff na niko karibu kuanguka, ama niko juu ya shimo niko karibu.
I didn't understand what God was trying to communicate to me at that time, but alikuwa anajaribu kuniambia that niko mahali ambapo nikianguka nitaangamia. And during those times I would have very bad episodes where ni kama roho yangu itaamka before mwili yangu. Yani ninaamka kwa masikio yangu ninasikia kila kitu, siwezi fungua macho. Hadi ninaomba Mungu mtu aniguze mguu tu ndio ishtue mwili yangu iamke. So that's what I was trying to say. Nyinyi ninajua mlizaliwa mkiwa sanctified, anointed and transformed, so you have never gone through those experiences. But sasa yeye akapitia the same thing. Ya Roho Mtakatifu pia inakuwa the same thing. Uko chini, unajua uko chini, you have all your senses, but you can't stand up and you want to. And through that inspiration, that's what transformed her life. Because God breathed life into her. Na maybe kama anaweza tupea ushuhuda, her life maybe started transforming from that time. So what our young people need in our nation is to be breathed into that life. Ndio wapate ufunuo. So that they can even see opportunities. And I was telling you, nilitengeneza ice cream. Nilijiuliza, why couldn't I make ice cream before? Because all of a sudden, nimeanza tu kuwa creative. I'm telling you, the word of God, when the Spirit of God comes into your life, it gives you a certain level of creativity. Yenyewe inajileta. Na ndio nikakuja nikaona, juu mara mingi nikisoma neno nilikuwa nasikia ni kama upepo inatoka kwa maandiko inaniingia. Nikisikiza mhubiri kwa TV ninasikia upepo inatoka kwa TV inaniingia. Nikiomba sikuwa ninaelewa ni uhai wa Mungu unaingia ndani yangu. Wakati mwingine nikiomba sana, nikilala, ninaanza kusikia ni kama kuna kitu inatembea kwa kichwa yangu, inabadilisha mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe. And then after nimetoka from those episodes, I start thinking differently. Before hata nyumba yangu ilikuwa inakaa tu ovyo ovyo. You know? Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mnaelewa? At least leo I have a support. But once I started interacting with the Spirit of God, na uhai ukaanza kuniingia, ukaanza kufungua mawazo yangu, nikaanza kurealize, I think hizi vyombo zinakaanga hapa sana. So I started shaping up and aligning myself in consistent with the word of God. Hata niliondoa vyombo juu my problem was nilikuwa natumia vyombo mingi, na unajua kutumia vyombo, so nikachukua kasahani kamoja. Sisemi wewe ufanye hivyo, everyone is directed. Kachukua kasahani kamoja, kikombe moja, kijiko moja, for such that nikimaliza nina make sure nimeosha na ninarudi. So si unaona I was inspired to a solution by the Spirit of God. So there is not any point in time nitaijipata niko na nini na vyombo mingi. But even such a simple solution, believe me, you need the Holy Spirit to inspire you. Because if it was that easy, everyone would do it. All of a sudden, nimewambia nilitengeneza ice cream, I wish ningekuja nayo msikie. You would have loved it. But let me just first refine it. And yogurt nilitengeneza. Nikajiuliza, I have always been having this milk. And I've always been having sugar. What made the difference is the spirit of life that opened my mind, and I started asking myself the right questions. And how do people make yogurt? Imagine, it just starts with a question. Na nikasema, na nikaenda YouTube nikaona. Yani, now, that same spirit when it comes into you, because every business is an idea. Because as long as there are problems, there is always an opportunity for you to create a business. Because for a business to be thriving, it means you are solving a problem. So as long as there are problems, there is always going to be a business. Bwana Yesu asifiwe. So, but it is the Spirit of God that enters into your mind na inakufungua and you are able to see opportunities. Unaenda mahali, unaona okay, hawa ni wanafunzi wanakuja kufanya nini? Inaitangwa aje hiyo first year wakiingia shule? Admission. Na una realize wanatakanga lab coat. Unaenda unanunua mingi na unakuja unauza. Why did you see that opportunity and now someone else could not see that opportunity? It's because you are inspired. Bwana Yesu asifiwe.
That is what Job is talking about. Ndio apostle alikuwa anatupatia ushuhuda, anatuambia vitu zai anafanya hakuwahi fikiria kwa maisha yake angeweza kufanya, lakini kwa sababu amekaa na Roho Mtakatifu akamhuisha mawazo yake. Ati alienda China akaangalia viti zikitengenezwa, lakini kwa sababu amehuishwa mawazo yake na Roho Mtakatifu akauliza, kwa nini hawa wanatengeneza hizi viti? Hii ni kitu hatuwezi fanya Kenya. Na akakuja Kenya akafungua kampuni yake ya kutengeneza viti. Akaenda China akaona vile wanatengeneza speakers. Hizi speakers hizi tu tunatumia. Akajiuliza, lakini swali ni anaendanga peke yake China? Kwa nini hao wengine wenye walitembea na yeye hawakujiuliza hiyo swali? Because he was inspired. He has yielded his mind, his body, his spirit to the Spirit of God, and is able to give him a superior understanding. So yeye anakuja Kenya, ameanza kampuni ya kutengeneza rangi, akona kampuni ya kutengeneza speakers, akona kampuni ya kutengeneza vitabu, akona kampuni ya kutengeneza maji, akona kampuni sijui ngapi. Nilikuwa huko, walikuwa na business expo. His companies zimepangana hivi, done by a Kenyan. Bwana Yesu asifiwe. Yenye hata ilinishua ni kutengeneza speaker na amplifiers. For me, I never thought that maybe but what is the difference? An inspired man. So tukisoma hiyo book ya Job inatuambia, so what the Kenyan youth need today ni sisi tuwapelekee injili, because tunaambiwa, I am not ashamed of the gospel of the Lord Jesus Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone who believes. So through the ministration of the gospel, we minister the Spirit of God. And through that ministration, someone is transformed. And through their transformation, they bring a difference. Bwana Yesu asifiwe. So it is that inspiring spirit ikiingia ndani ya mtu, mawazo ya mtu, huyo mtu anaanza kujiuliza maswali. Na hii pombe ninaikunywanga kwa nini? It starts with a question. An inspired question from God. Mtu ako na mabibi wengi anajiuliza, na mimi mbona ninatafutanga wasichana? Mtu mwenye hajaoa, na mimi kwa nini sijaoa na nimefikisha? It is through that spirit of inspiration. Mtu ambaye amesoma hadi masters na amerudi kijijini anaanza kujiuliza, kwa nini sitafuti kazi na niko na makaratasi? And because they have been inspired, life has been breathed to them, they receive an understanding and they are able to react, to correspond through their faculties. Ndio maana tunaambiwa, in whom the God of this world has blinded the minds. In fact, the same apostle alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kuna wakati alikuwa anaomba akaona watu wamewekwa waliinuliwa juu, akaona watu wamewekwa kufuli kwa on their foreheads. Ni kumaanisha shetani, his biggest target is blocking your mind from seeing opportunities. Bwana Yesu asifiwe. So that is why you should yield yourself to reading the word of God. That is why you should yield yourself to listening to materials. Hizi zenye ninapostigi online, you listen to them again and again. Hello? That's why you should yield yourself to praying and coming for such meetings. Because as I am speaking, you are being ministered the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ilisema that the words that I speak to you, they are spirit and they are what? They are life. So ndio maana unaona people are transformed kidogo kidogo, and through those questions that God props in your mind. Na unaenda unajiuliza. Unatembea tu, Mungu atakufanya utembee Nyeri ama utembee Nyahururu ama utembee wapi, uone msichana kama wewe anafanya kitu na ujiulize, na kwa nini siwezi fanya hili? Kwa nini? Na unaenda unamuuliza. Hivyo ndio niliona mtu akitengeneza yogurt. Nikaenda nikamuuliza. God opens up our mind. Bwana Yesu asifiwe. And because I have a fancy in cooking, I don't, ni kitu tu Mungu aliniweka. Ninaenda hoteli kubwa, ninaona vile wanatengeneza, I talk to the chef, he talks to me back, na ninaona hii ni kitu ninaweza fanya. I might not get it fast at the right time, but because I am inspired, I have the ability in me to perfect and to work out the righteousness until I perfect it. So nimewambia nimetengeneza ice cream na yogurt and I'm going to make it. Nitaiendelea Working on it, working on it until it becomes well. Bwana Yesu asifiwe. But because I was inspired. I'm not trying to say this in any way. You can be inspired in something else. Bwana Yesu asifiwe. But the most basic thing ni nini? There are people out there, na ndio maana we put our messages on YouTube. That's why you should share them, because as people listen, because it's an evangelical tool. As someone listens to that message, the same spirit that inspired that message enters into their life and they find they are transformed. So huyo mtu hata kama alikuwa anaeka nyumba ovyo ovyo, anapata all of a sudden ameanza kurealize na hii nyumba si safi, because spirit of life has been breathed into them. Lakini kama huyo mtu hajapokea hiyo uhuisho, hata ushinde ukimwambia oshanga nyumba, oshanga, haezi. Praise the name of the living God. So today, based on that scripture, tunaona Yesu, as we conclude, alipokuwa na wafuasi wake, kitu ya alifanya, aliwapulizia Roho Mtakatifu. The same word, breathe into. Bwana Yesu asifiwe. And alipowapulizia aliwaambia, receive ye the Holy Ghost. Because he knew without the Holy Spirit, who is going to lead you into all truth, inspire you, motivate you, you can never ever change. Na ndio maana nawaambianga, please do not shy away from testifying. My mom alikuwa na, you know, my mom kitambo hakuwa anataka nitoe ushuhuda, she was a house help for her own reason, lakini nilivunja hiyo. But nikasema, but nilikuwa namuuliza, what if there is another house help who through your testimony might relate to what you are today and where she is today and believe God for greater things? Because as soon as someone opens up their heart and sees possibility, God is able to plant the seeds of greatness. Because bila wewe kufikiria na kuona na kuamini, Mungu hawezi. Anasema ni ngumu kutembea na wewe. Anasema how can two walk together unless they do what? They agree. So the first thing that God does is to bring you someone in a similar situation like you. Atoe ushuhuda kama wake. Ukimwangalia unajiona huyu si ni mimi tu, miaka 30 ilipita. You believe. Na tunaambiwa it is accounted for you for righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Abraham, Mungu alikuwa amemjaribu kumwambia you be a father of many nations. Na mimi si blamingi Abraham. Even me. Hata mimi saa hii, and we are in the dispensation of grace. Mungu akiniambia nipatie mtu unabii, mama wa miaka 90 atapata mtoto, hata mimi nitamwambia hii ninataka unitokelelezee Bwana. It's not an easy thing for you to believe. But remember, God who calls things that be not as if they were. Aliambia Abraham atoke nje. And so that he could open his mind to be able to conceive the words of God, so that the seed of faith can be planted in him. Aliambiwa, you count the stars. And when he counted the stars, I think alifika one or something, akachanganyikiwa ni gani alikuwa amehesabu na ni gani hakuwa amehesabu. For those who have ever tried counting stars, right? He believed that his seed will be as great as the sand of the seashore. And that is how he was able to believe God, and he was able to bring forth the purposes of God in his life. So, through testimonies, through reading the word of God, lakini mi napenda sana testimonies. Why? Because testimonies relate to us today. Because unajua wakati mwingine nikikwambia David, mimi, not unless Roho akupatie hiyo ufunuo, unaweza dhani David was a very exceptional person. Until usikie mtu kama Rita ama mwingine ametoa ushuhuda. Hello? Hey, unasema kama Rita alijitolea hivyo. By the way, ule kijana nilikuwa nawaambia tukijenga hii kanisa alitoa 100,000, ni mwenye alikuwa hapa Sunday. Mlimuona huyo Sami? Huyo. Sijui sasa ako 26. Hiyo time akitoa sijui alikuwa 19. He gathered 100,000 to give. So you know that's a testimony that inspires your faith and you are able to think, if he can do it, I can do it. Concluding. Siku moja tulikuwa tunaenda na anko yangu Pastor Dedan kwake. Na akikuja huku Kirinyaga anapitianga Mwea, anafanya kazi ya kuuza mchele with his daughter.
Tunabeba gunia za michele zile kubwa 90 kgs. 90? Tukifika huko na tuko na yeye tu kwa gari, si unajua ni nani atabeba hizo gunia. So tulipokuwa tunakaribia, nikaanza kunungunika ndani yangu, nikasema, "Hey guy, no tukuhota gukua gunia ici," because to me they were very heavy. Then this happened. Kijana mwingine mwembamba ambaye ni jirani yake akatoka hapo akaniambia, "Ah, Ngai ona ni mwega, mwanake wakua ngunia ya kilo 90 arĩ wiki." Nikasema, "Ũrĩkũ?" Ngĩrwo ngiuga, okay, ndiamũririe ũguo, no ngiuga ai ndangĩhota. Reke ngwĩre, mwanake ũcio anyitire ngũnia ĩyo ya kilo 90 na akĩingĩria nyũmba. When I saw that, nikasema hata mimi I can do it, because I saw someone who I believed did not have enough physical capacity like me doing what I thought I could not do. Na wapendwa, nilipeleka gunia 4. Bwana Yesu asifiwe. Just to prove a point. But do you see, I was inspired. Someone breathed life into me. That's the importance of testimonies. Na ndio maana nasemanga tusinyang'anye Mungu utukufu wa nani? In fact, hata ule mama mwenye alishika the shawl of Jesus, several chapters later, tunasikia kila mtu alikuwa anajaribu kushika the shawl of Jesus. The end. Kwa sababu alisikia ushuhuda, ule mama aliposhika alipona. Sasa kila mtu alikuwa anapigana. Sasa hata hawataki aongee. Hata ni Mungu hawakumrarulia nguo. No wonder maybe ilishonwa yote ikiwa moja. Juu ingekuwa in pieces. Kila mtu akishika akaumana kenuku yake. Okay? Lakini unajua ikiwa one seam is a Holy Ghost joke. Lakini kama hujaishika, mkienda nyumbani it will hit you somewhere and you start laughing on your own. And God is with us. So wapendwa.